Tumeweza kusaini mikataba 16 ya utekelezaji wa miradi ya maji katika mkoa wetu wa Tanga. Miradi hii imejumuisha mikataba aina mbili kupitia fedha za IMF na fedha za mfuko wa maji. Kwa hiyo tuna mikataba 9 kupitia mfuko wa maji tumesaini leo, na pia mikataba 7 kupitia fedha za IMF au watu wanasema kupitia fedha za Uviko 19. Kwa hiyo jumla ya mikataba tuliosaini leo ni mikataba 16 ya jumla ya thamani ya bilioni 8.25. Mikataba hii inaenda kutekeleza miradi ya maji katika vijiji 33. Mikataba hii inaenda kuwapatia wananchi 95,000 huduma ya maji sawa na asilimia 3.9 ya wakazi wa mji wa Tanga. Hivyo tunaenda kuimarisha hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini pia leo mkuu wa mkoa amepokea taarifa ya miradi ambayo awali ishatiwa saini kwenye mamlaka tatu kubwa za mkoa wa Tanga. Mamlaka ya maji KUWASA ambayo iko kwenye mji wa Korogwe, HTM kwenye mji wa Handeni, Handeni Truck Main, pia na mamlaka kubwa ambayo iko kwenye mkoa wetu wa Tanga, Tanga UWASA. Miradi yote ukijumlisha ambayo tumetia saini yote kupitia wizara yetu ya maji na jumla ya bilioni 10.5. Kwa hiyo tunaanza utekelezaji kuanzia Januari mikataba hii yote kwa pamoja, na tunategemea wananchi wanaenda kufaidika na huduma ya maji. Lakini mkumbuke kwamba maji ni kila kitu. Maji ni eneo la uchumi, maji ni uhai, maji pia tunaenda kuimarisha usafi kwenye mazingira yetu, kwa maana na ugonjwa pia wa Uviko 19 bila kuwa na maji basi watu wataendelea kuambukizana, kwa sababu tunahitajika kutumia maji kwa wingi kwa kunawa mikono yetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba na sisi Wanatanga tunaenda kufaidika na huduma ya maji na fedha ambazo zimepatikana katika kuhakikisha wananchi wanakuwa na maendeleo.
Kubwa tunaofanya leo ni kuwafikishia huduma wale Watanzania wenzetu ambao hawabahatiki, ambao hawajabahatika kufikiwa na huduma ya maji, na sasa tunataka tuwapelekee. Kwa hiyo katika hili mimi kama mkuu wa mkoa wa Tanga, I will not compromise. Na waomba wakandarasi, mkienda huko muhakikishe kwamba miradi hii inawafikia wananchi kwa makusudio na malengo yaliyokusudiwa.
Utekelezaji wa miradi hii kwa wakati utasaidia upatikanaji na kuboresha huduma ya maji katika maeneo yetu ya vijijini ambayo wananchi wamekuwa wakisumbuka kutafuta maji katika umbali mrefu.
Mikataba hii itakapokwisha na tukishindwa kupata tunachotarajia, adui yetu sio Mama Samia Hassan Suluhu, adui wetu ni wakandarasi nyinyi ambao mmepewa miradi hii. Nasema haya nikitaka kusisitiza, ninawaomba wakandarasi mkafanye miradi hii, mkaitekeleze miradi hii kwa mujibu wa mikataba ambayo umeingia, kwa mujibu wa engineering ethics ambazo tumezisomea kule vyuoni kwetu.